SWAUMU kweli ni kali, lakini hatuwezi kukubali kulala.
So mkali.
Nimewakaribisha kwenye swala hili, ni fursa kubwa sana.
Sawa, asante sana. Ndio, ndio.
Alafu pia vile vile niseme kwamba mmefanya kitu kikubwa sana cha kutuinua. Ni mara ya kwanza kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho kitainua vipaji vingi sana. Huwa vipaji vinajificha kwa sababu watu wanaibu tu vipaji vyao, na vipaji vya kuchekesha vipo, ni vingi, ni vingi. Na hii ni Korogwe mpya ya sanaa.
Ndio.
Karibuni tufanyeni kazi.
Sasa leo tumepata bahati bwana kukutana na mwenyekiti wa wasanii wote Korogwe. Ukizungumzia sanaa unazungumzia wasanii ambao wanaifanya hiyo sanaa, na kila kikundi chochote kama unavyojua kinakuwa na kiongozi. Sasa tumekutana na mwenyekiti wa wasanii wote Korogwe mzima. Kwa hiyo tumekutana na, yani mimi nimekutana na bosi wangu hapa. Hii kazi ninafanya ni kama sanaa, lakini bosi wangu yuko hapa. Tukasema bosi aongee mawili matatu kwa ajili ya hao ambao wako mtaani wana vipaji vyao vya kuchekesha na wametulia tu hawajui wapi wa kupeleka. Habari yako mwenyekiti?
Bwana safi kabisa, mambo safi, fresh kabisa.
Mambo yanaenda? Mambo mazuri?
Pamoja.
Useme neno kwa ajili ya wasanii ambao wako mtaani hawajui watapeleka wapi vipaji vyao vya uchekeshaji kuhusiana na hii issue. Najua unajua, tumezungumza sana.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Kwanza nazungumzia vitu vikuu viwili.
Sawa.
Nimewakaribisha kwenye swala hili, ni fursa kubwa sana.
Sawa, asante sana. Ndio, ndio.
Alafu pia vile vile niseme kwamba mmefanya kitu kikubwa sana cha kutuinua, kwa sababu stand up comedy kwa Korogwe ni mara ya kwanza.
Ndio.
Ni mara ya kwanza kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho kitainua vipaji vingi sana. Kwa hilo hongereni na karibuni sana Korogwe.
Ndio, ndio. Asante sana.
Na vipaji vipo.
Ndio.
Vipo vipaji, huwa vipaji vinajificha kwa sababu watu wanaibu tu vipaji vyao. Lakini ili swala mlolifanya la mtaa kwa mtaa litasababisha watu watafika, watu watajitokeza, na sisi pia vile vile tutahamasisha na watu watatokea.
Kabisa.
Unajua kila mtu ana kipaji chake, na vipaji vya kuchekesha vipo, ni vingi, ni vingi.
Ndio.
Lakini kwa sababu watu washaambiwa ipo zawadi, watafika na tutafanya kazi nzuri.
Kabisa, kabisa.
Karibuni sana na tutafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Tunashukuru sana kwa time yako mwenyekiti, pole kwa majukumu, pole kwa saumu, naona kasura kamebadilika kidogo.
Tuko pamoja sana, tuko pamoja.
Kidogo.
SWAUMU kweli ni kali, lakini hatuwezi kukubali kulala.
Saumu kali. Basi mimi niseme tu sehemu mbili ambazo fomu zinapatikana. Sehemu ya kwanza ni Tanga Fresh pale kwenye ofisi ya Bumaco Insurance kwa MC Amashi pale. Unapata fomu yako kwa mtonyo wa buku 5 tu. Kama uko serious 5,000 ni kitu kidogo sana kwenye maisha. Lakini sehemu ya pili ambayo unaweza ukapata fomu hiyo ni Traveler pale kwenye ofisi ya Naset Maila. Ukifika pale unapata fomu na unaacha 5,000 yako, utaamua ujazie pale au uende ukajaze uirudishe. Sawa, eh? Kwa hiyo ni wewe tu ambavyo unaweza kufanya. Mimi nina sign out kutokea hapa. Mwenyekiti, asante sana kwa time yako.
Basi tunashukuru, na hii ni Korogwe mpya ya sanaa.
Tuko pamoja. Ndio.
Karibuni tufanyeni kazi. Asante sana.
Asante sana. Nyuma ya kamera yuko mzee wangu mzuri sana anaitwa Isaya Buganda. Yeye ndio director wa hii kazi. Ukiona mimi napendeza na meremeta hapa, basi ujue nyuma ya kamera amekaa yeye. Big smile, smile with a difference.